Tunamshindaje huyu shetani? Sema amen. Hebu sema tena amina kwa jina la Yesu hai. Tunamshindaje huyu shetani na upinzani wake? Upinzani wake. Moja ya mbinu ambazo sisi kama wanafunzi, sisi kama wana wa Mungu zitatusaidia kushinda upinzani wake, njia ya kwanza ni njia ya kuhimizana sisi kwa sisi. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Ili tuweze kuomba, ili tuweze kukusanyika, lazima tuwe na tamaduni wa kuhimizana, utaratibu wa kuhimizana. Kuhimizana maana yake nini? Na ndio maana usikasirike unapoambiwa na mtumishi wako, ndugu, mbona kwenye ibada sikukuona? Mbona kwenye maombi sikukuona? Unapopitiwa na mpendwa wako kwamba jamani, muda wa ibada umefika, twende ibadani, twende kwenye mazoezi ya kwaya, twende kwenye maombi. Usikasirike, ni njia mojawapo ya kuhimizana. Hebu sema amina kwa jina la hai. Hata ikitokea na kupigia simu, mtumishi uko wapi? Usisema ananisumbua, anakuhimiza. Kwa nini? Kwa sababu kwa njia hiyo utamshinda shetani. Pengine kwa sababu ulikuwa peke yako, angekuletea mawazo mabaya, angekufanya kuwa dhaifu, kuna namna angekuletea mwakala. Lakini unapokuhimizana ghafla, unaingia kwenye kusanyiko, hata kama kuna vitu ulikuwa unaviwaza tofauti, kwa sababu amekuhimiza, amekukumbusha, utashangaa yale mawazo mabaya yanatoweka, alafu inatengenezeka wazo moja linalokutia nguvu kuwa mbele za Bwana. Hebu sema kwa amina kwa Yesu hai. Na hao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapiga mbio. Hasemi atapiga, anasema wata. Ina maana katika ushirika wao, katika umoja wao, katika nguvu yao, watapiga mbio, watakwenda kwa mwendo, watahimizana. Mahali pengine anasema heri kuwa wawili kuliko mmoja. Hebu sema amina. Nisikilize. Kuhimizana tunapata katika hiyo Waebrania, anasema hivi, mkihimizana. Kwa hiyo ili tuweze kushinda upinzani wa shetani katika kuomba na katika kukusanyika, lazima tuhimizane. Hebu sema lazima tuhimizane. Sema lazima tuhimizane. Usikwazike mwenzako anapokuuliza kwa nini hukufika ibadani. Usikwazike mwenzako anapokupitia kuja ibadani. Usikwazike mwenzako anapokupigia simu. Usikwazike mwenzako anapokuuliza ujue jambo fulani hujalifanya kwa usahihi. Usikwazike. Maana ni njia ya kukuokoa, ni njia ya kukuponya, ni njia ya kukutia nguvu, ni njia ya kukufungua, ni njia ya kukutegemeza. Wananifuatilia tu mimi, wanafuatilia wengine, naangalia mbona fulani hakuja hata na siku ile, hakuja na siku ile. Sikiliza nikwambie, uwe ni upendo. Ukiona walimwacha fulani wakakufuata wewe, maana yake kuna cha ziada, kuna neema kubwa juu yako kuliko yule. Kuna neema zaidi ya wewe kuliko yule.
Amen.
Kwa hiyo kwa njia ya kuhimizana, kwa njia ya kuhimizana kwa namna hiyo tutamshinda shetani. Ulikuwa huna mpango wa kuomba, mwenzako anakuhimiza, aise twende kanisani, aise twende tukaombe, aise tumtoe. Maana yake tayari. Na kwa nini? Mkiisha kuwa wawili watatu, Mungu anakuwa katikati yao yenu. Sikiliza maandiko yanavyosema. Anasema hivi katika kitabu hicho cha, anasema hivi kitabu cha Waebrania hiyo 10, tuangalie ule mstari wa 23. Anasema na mlishike, no, ule mstari wa 24. Anasema hivi, tukiangaliana sisi kwa sisi, tukiangalia, kuangaliana sisi kwa sisi, kuhimizana sisi kwa sisi, kufuatiliana sisi kwa sisi. Maadamu umesema nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana, lazima tuangaliane, lazima tuhimizane, lazima atakuuliza huyu, asipokuuliza mchungaji, atakuuliza jirani yako, atakuuliza mwimbaji mwenzako, atakuuliza kina mama mwenzako, atakuuliza kijana mwenzako. Anasema tuhimizane sisi kwa sisi.
Amen.
Ni njia mojawapo ya kumshinda shetani.
Amen.
Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Ni sawa na mtu aliyekuwa analala, ukipita unamwamsha, amka ndugu yangu, ndo anashtuka. Aliyelala kuna vitu hawezi kuvifanya zaidi ya kukoroma. Na kwa neema ya Mungu, kama naweza kaota ndoto nzuri kwa neema ya Mungu, kwa sababu ukilala tu ni mambo mawili yanafuata. Hebu sema amina.
Amen.
Kuota ndoto ya shetani au ya kimungu. Full Na wakati mwingine anaweza ukawa shetani anataka kukandamiza kwenye huko huko kulala, akaja akakuhimiza. Na ndio maana wale ambao mnaweza mkalala pamoja, unaona mwenzio yuko kwenye shida, anashambuliwa, amebanwa, unapomtikisa, ndugu vipi, angalau unakuwa umemwokoa kwenye ile shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa umemsaidia. Maana kuna connection kubwa ya mtu kutoka kwenye usingizi na hali ya kawaida, na shetani hawezi kushambulia. Ikiwa alikuwa na mipango kushambulia kwa njia ya ndoto, utaokolewa kwa njia hiyo ukishikiliwa na mwenzako. Kwa nini? Kuhimizana sisi kwa sisi, kuangaliana sisi kwa sisi ni muhimu. Hebu sema niko tayari katika mfumo wa kimungu wa kuangaliana sisi kwa sisi. Niko tayari waniangalie, niko tayari niwaangalie wengine, niko tayari wanihimize, niko tayari wahimize wengine. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Na kama tulikuwa tufanye basi tuanze. Hebu sema amina. Tuanze, maana ndio maana Mungu analituma neno kwa maarifa yake ili tuponye, litutoe katika ukandamizo wa shetani, katika mateka ya shetani, katika kifungo cha shetani, ili tuweke huru.
Amen.
Ndio maana kama umekaa muda mrefu bila kukusanyika, unashangaa vitu vya Mungu vinapotea, kiu ya ibada inapotea, kiu ya kuomba inapotea, kila kitu cha Mungu kinapotea, karama zinaanza kufa. Nini? Umekosa kukusanyika. Kwenye kukusanyika tunachocheana kama vile kuni kwenye moto. Moto huzima kwa kukosa mchochezi. Kwa hiyo akiwapo mtu mwenye kuchochea kwa kukuhimiza, kwa kukusisitiza, ndipo unawaka, ndipo unakolea, ndipo unakuwa na nguvu na unakuwa na moto wa kukusaidia dhidi ya upinzani wa shetani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la pili, ili tuweze kumshinda shetani, lazima kufanya kwa umoja. Kufanya kwa umoja, kudumisha ushirika na umoja wa kimungu. Sikiliza maandiko yanaposema, ndipo utaelewa kanuni za kimungu. Tukizifuata tutaponywa. Kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 19. Hebu angalia hapo, alafu mwingine andae hiyo waraka wa kwanza. No, no, no. Achana na hiyo waraka wa kwanza. Soma 18 Mathayo ule mstari wa 19 na 20.
Bwana linasema,
Ndio.
tena nawaambia
Tena nawaambia
ya kwamba wawili wenu watakapopatana
wawili wenu watakapopatana
katika jambo lolote,
katika jambo lolote,
katika jambo lolote watakaoliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
Ndio.
Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao.
Rudia tena.
Anasema tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao.
Amen. Hebu sema amina. Jamani, sema amina kwa jina la Yesu. Jamani, sema amina kwa jina la Yesu. Hiyo ni kanuni ya kimungu, amejiwekea utaratibu. Hii haina maana ukiwa peke yako hayupo, ukiwa peke yako hawezi kukusaidia, lakini kuna namna ameweka utaratibu ambao anaona ni bora zaidi kuliko hata ukiwa peke yako. Anapokuambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana, hii ina maana ni kanuni ile ya kukusanyika. Wawili wenu watakapokusanyika na kuniomba jambo lote, watakapopatana na kuniomba jambo lote nitalifanya. Kwa maana walipo wawili watatu kwa jina langu, mimi nitakuwa katikati yao. Kuna maombi hayawezi yakajibiwa ukiomba peke yako. Narudia tena, kuna maombi hayawezi kujibiwa ukiomba peke yako. Mungu atataka ushirika. Sema amen. Kwa nini hayawezi kujibiwa? Kwa sababu viwango na nguvu ya kuleta majibu itakuwa ni dogo, maana uko peke yako. Mtakapo Utafanyiwa kitu. Nguvu inakuwa pamoja, mnaunganishwa katika nguvu moja. Sema amina. Mnaunganishwa katika nguvu ambayo inakuwa rahisi kupangua ngome za shetani, kupangua mitu.